Bwana asifiwe. Mpaka ile siku nitaona iko ndani na imeingia ndani ndani ndani. So last Tuesday we talked about the power ama nguvu ya imani, but today we are talking about faith that works, imani ambayo inayofanya kazi, imani ambayo inafanya kazi kwa maisha ya mwanadamu. Because many of us, we say that we have faith, but the faith that we have, it is not working. It is not doing anything in our life. Unasema ya kwamba niko na imani kwa Mungu, ninaamini Mungu atanisaidia. You speak a lot about faith, but even if you are speaking about that faith, that faith that you speak about, it is not working in your life. It is not working. And that is why today we want to talk about the faith that works in the life of a man. And the Bible says in the book of James, chapter number 2, chapter number 2 and verse number 17. James chapter number 2 and verse number 17. The Bible says, thus also faith itself, if it does not have works, it means what? It dead. Faith itself. Ya kwamba kama haifanyi kazi, hiyo imani imekufa. Kama haina kazi imekufa. In other words, if there is no action in your faith, it means that faith is dead. Haitakusaidia. Haitakusaidia. Hauwezi ukaamini neno la Mungu na kisha ukakosa kufanya kazi ama kufanyia hilo neno la Mungu kazi ili ifanye kazi kwa maisha yako. The word of God only, it is not enough. But the word of God will be enough if you decide to work on that word, and it will be enough for you. Bwana asifiwe. So because the Bible says faith comes by hearing the word of God. So imani hii itakuja wakati utakapoamua kusikiza neno la Mungu. Na wakati utalisikiza na ukose kufanya kazi kwa hiyo neno ambayo umelisikiza, hiyo imani haitafanya kazi kwako. Hiyo imani haitafanya kazi kwako. Haitafanya kazi kwako. So you must put it to work so that it will help you. Leo hii unaweza ukasomea course fulani. Umesomea maybe tuseme umesomea mambo ya pesa, inaitwaje? Wewe ni accountant, umesomea wewe maybe ni engineer. But kama hautaweka hiyo masomo yako kwa hiyo kazi, it will not help you. You will be called the engineer by books, by papers, by name. But it is not helping you. Am I talking to somebody? It is not helping you. Paka ile siku hiyo uinjinia umesomea ukagraduate, uiweke kwa kazi. Ndio sasa hiyo jina itaanza kukusaidia. Whatever hiyo umeendea shule for those all of years, lazima utaiweka kwa kazi ndio iweze kukusaidia. So it is the same with faith. The Bible says that also faith by itself, if it does not have works, is dead. So it means you must put it into work. Lazima uiweke kwa kazi ndio imani ianze kufanya kazi kwa maisha yako. Wakristo wengi wana shout ya kwamba we have faith in God. But why, if you have faith in God, why your life is not changing? Why are you not receiving promotions? Why are you not receiving healing? Why your life is not changing and you have faith in God? It means the faith that you have is fake. Because me, I know and understand, as long as you can have faith in God, that faith will do something in your life. Hiyo imani yenye uko nayo kwa Mungu 100%, lazima kitu kitatendeka kwa maisha yako.
Mi nataka ukuwe mtu ambaye ni tofauti. Jinsi ambavyo umekuwa ukiamini Mungu, sasa toka kwa hiyo kiwango, ingia kiwango ingine ya kwamba utasikiza neno na kisha utaamini, na ukishaamini hiyo neno ambayo umesikiza utaweka kwa kazi, na ukishaweka hiyo neno kwa kazi, hilo neno litabadilisha maisha yako. Usikuwe mtu tu hivyo kusikiza neno kisha unapuuza. That is why I always say there are people even here today. Ile siku nitakosekana hapa, hautaionekana hapa. Tuseme tu for example, sasa tumeinua Lena ndio pastor sasa. Lena atakuwa anahubiri every Tuesday, every Wednesday na every Friday kesha. Najua hautakuwa ukionekana hapa. Maana wewe imani yako iko kwa mwanadamu, haiko kwa Mungu. Wewe unaamini lazima pastor ndiye anihubirie ndio nibadilike. Hello, am I talking to somebody? That is how you believe. That is how you believe. Haujaamini ya kwamba God can use anybody. Mungu anaweza akatumia kila mtu. Today, even you here, God can use you. God can use you. You don't need to believe that person. But the only thing that you must believe, it is the word that comes from God through that person. That is what you need to believe. Just leave the person. Achana huyo mtu. He's just a carrier. He's like you. Unaona vile unaendanga choo, hivyo the same person anaendanga choo hivyo. So acha kuamini mwanadamu. Bwana asifiwe. Hello. Vile unakula, maybe anakula matongele mingi za ugali kushinda. So you will, ukifunuliwa tu another part of that person, you'll be tired immediately. Utachoka. So wacha kuweka mawazo yako kwa huyo mwanadamu. Put your mind in God. Put your mind in the word of God. The way you listen to the word, that word that you listen will increase your faith in God. Na wakati imani yako itaongezeka kwa Mungu, maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Hapo ndipo maisha ya mtu inaanzanga kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting something? Sasa anza kuamini na anza kufanya kazi. Hiyo imani yako weka kwa kazi, ndio mambo yako yaanze kubadilika. If you believe that if I pray, God will do something to me. If you believe if I pray, wacha kukaa ukisema ya kwamba pastor anasemanga tuombe na itatendeka, na yenyewe naonanga akiomba na mambo inatendeka. Niombe itendeke ama ni nini? Ama wacha tu niache aniombe itatendeka. No, usiseme wacha niache aniombe. Bwana asifiwe. It is you to put it to work. We anza kuomba sasa, ianze kutendeka kwako. Anza kuomba. Anza kuomba ione ikitendeka. Because mimi kile ambacho naelewa, ule mtu ambaye anaamini ya kwamba akiomba atapewa. My friend, jaribu hiyo. If you believe, if you have faith that if I pray, I be answered. Endelea na kuomba. Endelea na kuomba. One day utaona, hata kama utaomba vitu 20, hata kama utaomba Mungu vitu 100, but kwa hiyo harakati ya kuomba na kuendelea bila kukoma, one day utapata amekujibu mbili. Bwana Yesu asifiwe. And the more you keep on praying, believing, tena utakuta amejibu zingine mbili. And if you live that life of praying, you will find yourself one day God has done it. And he has done it all without even delay. But shida ni ya kwamba wewe uliomba mara moja ukachoka. Imani yako ikaisha, ikabaki sasa kwa pastor. Sasa pastor ndiye amekubebeanga imani yako kwa Mungu. Yenye usipoona pastor hata huwezi omba. Yenye usipoona pastor hata huwezi kuja kwa kanisa. Pastor akikutangazia tu at next Sunday I will not be around. Mtakuwa na so and so will be ministering here. So Mimi sitakuwa. Hiyo Sunday hautaona Ann, hautaona Cecilia. You will not see them because pastor hayuko. So mtu kama huyo hajaokoka. Ukiwa mtu kama huyo haujaokoka wewe, inafaa uokoke. Inafaa uokoke. You are not here because of pastor. You are here because God. Bwana asifiwe. You are here because you want God to transform your life. Na ili Mungu atransform maisha yako, you must have faith in him. Lazima uamini ya kwamba anaweza akafanya hiyo. Na kama hautaamini haiwezi ikafanyika. Ephesians chapter 2 verse 8. If you cannot believe that God can do it, he cannot do it. But if you believe that he can do it, he can do it. For by grace you have been saved through faith. Kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu umekombolewa kwa sababu ya imani yako. So it means the more you have faith in God, you can be delivered from that bondage, from that sickness, from that bad behavior, that evil dreams, that attack. You can be able to be delivered because faith is involved. Imani iko hapo. You can be delivered. As long as you can have faith and you put it to work, you will be delivered. Akasema through faith you have been delivered. And that not of yourself, it is the gift of God. It is the gift of, it is not by your own self, but it is by the gift of God himself. Hebu rudi kwa James bado na uende verse 18. Rudi pale James mahali tulikuwa hapo mwanzo, 7, chapter 2 verse 18, chapter 2 verse 18. But someone will say, you have faith. Someone, that is you. You will say, I have faith. Someone will say, I have faith. Someone will say, I have faith. And I have works. Show me your faith without your works. Show me your faith without your works. And I will show you my faith by my works. Tuone kati ya huyu mwenye ako na imani na ameweka imani yake kwa matendo, na huyu mbaya ako na imani na hajaweka kwa matendo. Ni kuonyesha kati ya hawa wawili nani ako na uwezo. Nani ako na uwezo? It is the person that has faith by works. Ule mtu ambaye anako na imani na ameiweka kwa matendo, huyo mtu ndiye ako na capacity. Huyo ndio mtu ako na uwezo. Huyo ndio mtu ambaye Mungu ako karibu kumfanyia kitu. But if you have faith without works, you are nothing. Your faith is dead. You are wasting much time. You are wasting your time. Look something to do. Tafuta tu kitu uamini. Enda hata uanze kuabudu ng'ombe. Chukua hata viatu yako uweke kwa prayer room yako, uabudingi hiyo viatu yako, uombeange hiyo viatu yako. Because how can you pray to God and you don't believe in God? Bwana asifiwe. How can you pray, Father, Baba, now you even you don't believe that God, Mungu yuko? Eh? How can you pray that God, God, you are calling the name of God, but you don't believe you can receive healing? We kile unajua tu ni daktari tu. Ukiumwa na kichwa, chemistry. Tumbo ikifanya drrrr, chemistry. Si mbaya kwenda huko. But some problems can be spiritual attacks that want, zenye zinataka zikutoe kwa Mungu, zikuweke kando. Kuna watu wameabudu madawa mpaka ukienda kwa wardrobe zao za nyumba, makabats, chupa, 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 mpaka unasikia mama anasema usitupe hizi chupa, hizi ni zangu za kuendeanga madawa za mtoto. Umesikia? Usitupe chupa, ni zangu za da.
So si wewe ndio umekaribisha dawa kwa nyumba? Si wewe ndio unakaribisha magonjwa kwa nyumba? Na si ati sisi hatutumiangi dawa, tunatumianga sisi dawa. Maumivu yakizidi, muone daktari. Hiyo usisahau, weka hapa. Weka hapa. Maumivu yakizidi, hiyo weka hapa. Hiyo ingiza kwa mfuko, uingize kwa wallet, uingize kwa akili. Na ingine uweke mahali yenye hizo yenye umebeba ikiisha unaendea. Maumivu yakizidi, hapa sio Shakahola tini. Pastor alisema tusimezange dawa. Oh, maumivu yakizidi muone daktari. Nimerudia hiyo. Si ati sisi hatumezangi dawa, but as long as tunaendeanga dawa, tunaaminingi ya kwamba hii dawa ni nothing. Kenye hii dawa inaweza ikafanya, Mungu anaweza akafanya zaidi. Bwana asifiwe. Sometimes change medicine. Chukua na wewe usiangalie kama dawa ya kawaida. Ishike hivi na uishike hivi, useme wewe, hii mambo imeandikwa kwa karatasi hapa ati 3 mara 7. I don't care about 3 by 7. The only thing I know, it is only one and once for all. Nikikumeza saa hii na usipomaliza hii ugonjwa niko nayo, nitakutupa. Na unaamini, you take that once and then you throw it away. Mimi nimemeza. Nimeenda, mke wangu amenisumbua hapa, nimegonjeka gonjeka, mke wangu akaniambia twende twende dawa. Tukaenda naye mahali nikapewa, nikaziangalia. Ati 3 mara 3 kwa siku, 1 mara 1 kwa siku, 2 mara 3 kwa siku. Hizi zote. Alafu ukizitoa zote ukiweka kwa mkono unaziona ni kama ziko kama 8. Ni kama mtu anameza ARV. Ziko kwa mkono kama 8 kwa mikono hivi. Nikaiongelesha tu hivi, na ile ingine kwanza nikaichukua nikaitupa hapo kwa dustbin. Kwa ofisi nakuwa na kitu ya dustbin. Nikaitupa hapo. Kuiambia bye, it is over. Me and you, we are no friends. Hizi nikameza hivyo na nikasema sitaki hiyo story. Na nikatupa hivi. My wife akasema, oh, wewe hutaki kumeza dawa? Nikamwambia I don't want. Bwana asifiwe. Na immediately healing ikaingia. Kwa sababu gani? I have faith in my God. Kuna siku nimeenda, siku hizi hawadungangi watu shindano. Kitambo kabisa nikagonjeka, nikaenda hosi fulani. Wakati nilienda nikaandikiwa sindano 12. Kila siku jioni saa 1 jioni naenda na ile kitando naambiwa ulale, ni kama ile kitu ya Cecilia ile ya omena inatoshana, ni karefu hivi na nika black na nika baridi. Si ni mattress imekuwa nina sijui ni hizi vitu za kitu kama katandarua ya plastic. So ukilala hapo hiyo kitu ni baridi na ni ngumu. So kila siku jioni unaenda, lala hapo na uteremshe trouser. Hey. Unafikanga sasa unajizanga maswali. Naenda hapo kuteremzia mwanamke trouser kila siku. Nikasema nitaenda mara moja. Bwana asifiwe. Hiyo siku ya kwanza nilienda hapo akanidunga. Nikajitia tu nguvu, rafiki yangu akaniingiza box, wewe enda, enda ndio upone. Nikasema 12 yote. Nikaenda. Hiyo siku kwanza akaniongelesha vibaya, ndio sasa akaharibu. Hakuona patients wake mpaka wa leo. Sijawahi enda hapo. Bwana wasifiwe. Yeye na mashindano zake zimebaki 10, kaa huko. Mpaka ananiambia nitakudunga shindano 12. Hii dawa meza ukimaliza nitakuongeza hii na utakuja na hiyo balance ya pesa yenye imebaki. Oh, nani? Hiyo moja umedunga imetoa na ile yenye nimemeza imetoa. Ingine Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Faith without works. Like naamini nitapona. Sindano 12 mpaka huku umefurafura huku. Umefurafura huku. Mpaka mdomo imekuwa kali. Mpaka umemeza madawa mpaka hata ukilamba sukari usikii. Usikii utamu wa sukari. Unalamba asali ya usikii. Mpaka unasikia mtu akikula anafanya mdomo yangu ni kali sijisikii kukula. Juu umemeza madawa mingi. Bwana asifiwe. Weka imani yako kwa kazi. Put your faith to works. The more you put your faith to works, your life will change immediately. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko inasema ya kwamba hata kabla hujaombea, amini umefanya nini? Umepata. So as you are going, hata ukienda kutafuta hiyo kazi yako, hiyo kazi ambayo unatafuta, wakati unaenda hiyo interview, we fika hiyo interview, na ukitoka kwako sema sasa, kama ile cheo ulikuwa unataka kama manager, ama ulikuwa unataka mahali tu ulikuwa unatafuta hiyo position, toka kwa nyumba yako ukitembea kama huyo mtu. Bwana asifiwe. Tembea kama manager na uvae kama, lakini wewe unatafuta cheo ya kuwa manager kwa hiyo kampuni na unavaa kama cleaner. Unavaa kama cleaner. Hata chukua ile nguo yako the best, ile Sunday best, hiyo siku wekelea, vaa. Am I talking to somebody? Chukua hiyo Sunday best yako, ama ni Christmas best. Kitambo nilikuwa nguo ni ya Christmas best. Kwa unaweka nguo mpaka siku ya December ndio naivaa. Siku hizi hakunanga hiyo, si ndio? Siku hizi ni Sunday best. Chukua hiyo Sunday best yako, vaa na utembee kama manager. Ingia hapo. Si unataka position ya manager? Ingia hapo, tembea kama manager. Ongea kama manager. Toa uoga ndani yako, ukiamini ya kwamba this position is mine. Unaweka imani yako kwa kazi. You put your faith into work. But wewe unasema acha niende tu nijaribu, lakini sidhani kama nitapata. Imagine watu wameapply hiyo kazi mara mingi mpaka naona wenye wamesoma hadi kunishinda. Wacha tu tuende. Wacha tu tuende tuone. Aki, my friend, usijisumbue, usiende. Hello. If that is the faith that you have, don't go. Don't go. Aki mimi hata sidhani kama naweza pata mtu. Naweza pata mtu kweli? Sidhani. Nikaa nimechapa mimi. Oh. Nani amechapa hapa? Hebu inua mikono nikuone. Tukuchapue zaidi. Ukichapa tukuchapue, tufanye uchapike zaidi. How do you see yourself? How do you see yourself? Cecilia, how do you see yourself? Failure. How do you see yourself? Ann? Yes. Pigie makofi. Hebu sema kenye amesema. Yes. Hebu Cecilia rudia hiyo. Yes, beautiful and wonderfully made. Kwanza unajiita unasema mimi kwanza Mungu alinitengeneza wakati hana haraka na alichukua time ya. Hey, you appreciate yourself. If nobody, kama hakuna mtu wa appreciate, you just appreciate yourself. Bwana asifiwe. Na unatoka unasema kama ataniona hivi lazima atanichukua bila hata kunipuuza. But wewe unasema uko na imani na hakuna. You just doubt yourself. Na ndio maana you fail. Do you know lips, the words that are coming out of your mouth, they are weapons. Maneno inatoka kwa mdomo yako hivi. Ziko ni weapon, ni silaha. So kama utasema tu nimeshindwa, utashindwa immediately. Kama utasema tu nimepata, utapata immediately. Ukisema I will overcome, you will overcome. Because they are weapons. Your words are weapons. Am I talking to somebody? So as long as you have faith and you put it to work, kuiweka kwa kazi ni unaiongea na unaweka action na kisha inatendeka kwa maisha yako. Maana without faith it is impossible to please God. It is impossible to please God. Na ndio maana lazima uweke imani yako kwa kazi. Next verse, the Bible says what? You believe that there is one God. You do well. Even the demons believe and tremble. Hata mashetani wanaamini kuna Mungu na hadi wanashtuka na wanatoroka na wanaogopa. So hiyo yako haimshtui. Hiyo kuamini unaamini haimshtui. So unaona mnasemanga naamini kuna Mungu, ni sawa tu, ninyang'anye tu mali yangu, ninyang'anye tu bwana yangu, naamini kuna Mungu, nichochee tu nifukuzwe kazi, naamini kuna Mungu. Hata shetani anaamini kuna Mungu. So weka hiyo imani yenye unaamini kuna Mungu kwa kazi. Weka kwa kazi sasa. As you are believing that there is God, Ingia kwa na imani mpaka Mungu ashuke afanye kitu kwa hiyo jambo inakusumbua. Fanya, ita Mungu ashuke hapo. Kama atajibu kwa moto, ajibu kwa moto. Kama atajibu kwa ishara ya rainbow, ajibu. Wewe you don't care. Once umemuita, maana ni wewe unamwamini, hauamini kwa mtu yeyote. Lakini hii mambo ya kukanga tu, naamini kuna Mungu tu, nifukuze tu, nisumbue tu, naamini kuna Mungu tu. Toka hapo. Bwana asifiwe. Even the devil believe that there is God. So hiyo utashtua naye. Na nikakwambia ya kwamba shetani kile ambacho unajua anajua zaidi yako. Hata yeye anaamini Mungu, hata yeye anajua kuabudu, hata yeye anajua kusoma ne, anajua kuo, hadi wana fast zaidi hata maybe kukushinda. So what is this that the devil cannot do? That is what you need to do. Bwana asifiwe. That is what you need to do. As long as you can do it, you can drive him away from your life. The only thing it is to resist him. Bwana asifiwe. 2:10 Ephesians. 2:10 Ephesians. Inasema namna gani? For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. We should do what? Tutembee kwa hizo. We are workmanship created in Christ Jesus for good works. So the more you are working, the more you are doing good. As long as you have faith in God and you are putting into works, you are his workmanship, created in Christ Jesus for good works. The only thing that will put you out from that place, it is when you refuse to have faith in God. It is when you refuse to put your faith into work. Hiyo ndio itakutoa hapo. Because Hebrews says that now faith, Hebrews 11 verse 1, it says now faith is what? Now faith is the assurance of things hoped for. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So if you have faith and you put it to work, because you cannot see it, but you just put it to work, your life will be transformed. Your life will be transformed immediately. Not even tomorrow, immediately. Unajua Wakristo wengi hawananga imani. They give up so quick. They give up so quick. They give up so quick. You don't know there is what we call temptation. There is what we call wilderness. Bwana asifiwe. There is what we call before the land, the promised land, before the promised land, they must be wilderness. Before Musa, they must be Pharaoh. Kabla Musa atokeleze, lazima Farao akuwe kwanza. Lazima akuwe. Ili uachiliwe, jua ya kwamba lazima kuna firstborns wauli. Jua ya kwamba ili uachiliwe uende, jua ya kwamba kuna maji lazima igeuke ikue damu. Jua ya kwamba kuna chicken box ikule watu, mateso, for you to be delivered. Jua ya kwamba ili ukombolewe, uachiliwe sasa free, you can go. Hata wacha, hata wilderness, hata bahari ya Shamu ni mbali. Bado you are just still here at your place. Before hiyo roho ya kwenyu, Before hiyo roho ya kwa kina mzee wako, because you and your husband nyinyi ni mtu mmoja. Wewe na mzee wako, mzee wako alikuwa na maroho zingine huko, wewe ulikuwa na maroho zingine huko, mkakuja pamoja, wazimu wawili wakakuta, wazimu wawili mkakutana. Wewe umetoa wazimu ya kwenyu huko na yeye ametoa ya kwao huko, mkaweka pamoja. Sasa two wicked people wamekuta that they are trying to make things zikuwe sawa. Eh? So ili hizi wazimu zote ziingiane, Bwana asifiwe, lazima kukasirikiane, kurushiane vitu. Ndio maana those are the things that are happening. Bwana asifiwe. Kila mtu anatry kuunderstand mwingine. Unajaribu kuunderstand wazimu ya huyu na huyu anajaribu kuunderstand wazimu ya huyu, ndio muingiane. So wakati mtaingiana, maandiko nasema two wanakuwa pamoja and they are one spirit. Sasa nyinyi mshakuwa roho moja, ushakuwa one flesh, we na mume wako. So wakati mmekuwa pamoja hivyo, ili mkombolewe, lazima kwanza vita upige ya kwenyu iondoke, ya huku kwengine pia iishe, iondoke. Wakati hizo vita zitaondoka, na kabla haijaondoka, jua kuna firstborn atakufa, kutakuweko na locust itakula mimea, kutakuweko na nini tena, eh? After locust, chicken pox, kutakuwa maji itabadilika damu, kutakuwa na ingine tena, kutakuwa na giza kwa siku 3. Ndio sasa uachiliwe we. Ukishaenda na chura pia ipatikane, na ukishawachiliwa uende, na bado watakufuata na upatane na bahari. Ujiulize maswali, nitafanya nini? Na hakuna wa kusaidia. Na ukiangalia nyuma bado mama yako anakupiga vita. Nilikukataza usioleke na huyo bwana. Mama yako, wewe huyo msichana nilikwambia ni mchawi, usimuoe. Mandugu zako hata asikuje kwetu. Vita left right center. Ndio hao sasa Farao wanakufuata bado na maneno wanakufua. Na hapa unafikiria vile utavuka hii bahari, unafikiria vile hii bahari utavuka. Mama yako risasi amerusha, nilikwambia usioe hiyo kisirani, unaona ananidharau. Mandugu zako asionekane kwetu, na wewe unafikiria badala wa kuachilia ufocus vile utaruka hii bahari, hawakuachilii bado, wanakufuata hapa nyuma, wanakufuata hapo nyuma. Ule sasa hata mwenye mko naye pamoja sana anza kuambia, na hata yenyewe tungeachana, tungesumbuka vile unasumbuka hivi. Pia sasa amekugeuka, ameanza kugeuka. So by the time, by God grace atakusaidia uvuke, lakini bado upatane na jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hiyo safari yote, kwa hiyo trial yote, have faith in God. Am I talking to somebody? Have faith. Yenye usikubali mtu akunyang'anye ile imani uko nayo kwa Mungu. Mtu asikunyang'anye hiyo imani uko nayo kwa Mungu. Maana wakati atakunyang'anya hiyo imani, atakuwa amekunyang'anya kila kitu. Even your God atakuwa ameenda. Because you cannot please him without faith. So wakati wanakurushia mishale, wakati wanakukujia na unakataa kuwasikiza, inamaanisha gani? Umeweka imani yako kwa kazi. I am going. I am go, no turning back. I am going. Nimeamua naenda. Liwe liwalo, nimeenda. Kwanza wamama mnajua kuenda. Unasema vile amekutesa, amekutesa mpaka unasema sasa it is enough, unabeba bag unaenda. Yenye hata ujuangi utalala wapi, utakula wapi, utafanya nini. Nimeenda. One day my sister, my big sister alitulead kutoroka tukiwa wadogo. Wewe hujateseka. Nitawampigia story nikiwa mrefu na mnono na niko na nywele ya white na niko na gari kubwa zinanifuata kama 7. Nitawapigia my story, part of my story one day. Bwana asifiwe. Tuko tuna mama wa kambo hapo ametutesa. Sister yangu mkubwa akatuambia twende. Tunaenda na tujui mahali tunae. Umetoka tena kinyasa ulikuwa nayo na vest ulikuwa nayo na mguu tupu, nyinyi ni kuenda. Mmeshaambiwa tunaenda. Na hatujui Mahali tunaenda tunatembea tukiuliza mahali tunaenda. Tunatembea hivi tukiuliza. So inamaanisha umeshaamua enough it is enough. Unaamini ya kwamba mahali ninaenda ndio nitasaidika. Mahali nimetoka huko ni mateso, sitaki kurudi huko. So you will hautakea kile kitafanyika katikati ya barabara, kwa barabara you don't care. Wewe what you care, wewe umetoka na unafika. Kile kitafanyika, wakora kukupiga, you don't care, wewe umechoka. Bwana asifiwe. Wewe umechoka. Wewe hata hujui next rent utalipa aje. Wewe umeachana na yeye. Hujui hata next rent unalipa aje. Wewe ushaachana na mzee. You don't care. Maana unajua hata ndio ni sawa, hata nikikaa hapa nitalipa rent. Lakini naumia. Naumia, nateseka. Wamama mnajua kuteseka ni nini? Nateseka. Ana hurt my feelings. Ati ana hurt my feelings. He's hurting my feelings. I'm tired. I'm going. Mpaka unaharibu kizungu. I'm going. I'm going. Sasa unaona unafunga mapua hivi ni kama bwana wako havutangi sigara. Na anakujanga na hii harufu yote na pombe na nini. Be, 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 be. Na unavumilianga hiyo. Kwa nini usivumilie hii imepita tu kwa umbali? Kwendanga. Wakristo nyinyi mnanipimanga akili. Hata hajasugua meno for 3 weeks na unavumilia be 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 be. Na unavumilia hiyo be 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 be. Shame on you. Bwana asifiwe. So the way you are tired like that, unaamua kwenda. You are putting your faith to works. Na all of a sudden unapatanga umesaidika kushinda hata vile ulikuwa. Bwana asifiwe. That is how you must put your faith to work. Put your faith to work. No matter what. Imani yako ifanye kazi. Galatians 5:6. Galatians 5:6. The Bible says what? For in Christ Jesus neither circumcision nor uncircumcision avail anything, but faith working through what? Through love. By faith working through love. Weka King James ama weke NIV. Weka NIV. For in Christ Jesus neither circumcision nor uncircumcision has any value. The only thing that counts is faith, experiencing itself through love. It is what? Faith. It experienced itself through love. So you need faith. You need faith. Child of God, you need that faith. Not only faith, faith that works. Imani ambayo inafanya ka. Wacha kuwa na imani ambayo haifanyi kazi. Ati aki Mungu sinisaidie tu aki saa hii sasa watoto wamefungua shule. Nitalipaje school fees? Lakini nitapigia nani anikopeshe ka 2K. Wewe upigie nani? Halo? Upigie nani? Wewe huyo mtu unapigia anapigianga nani? Bwana asifiwe. Huyo mtu anapigia kukopesha thao mbili utume shule. Yeye anapigianga nani? Ushajiuliza hiyo? Anapigianga nani? Have faith in God that he will do what? Provide. And as you have faith in him, put it to work. Weka hiyo imani yako kwa kazi. All of a sudden utaona mambo imetendeka. Juzi nilikuwa naambia pastor mwingine, alikuwa ananiambia, "Pastor, wewe uko na pesa sana." Nikamwambia, "Thank you, amen, I receive." Hiyo pesa unaniambia niko nayo mi, I receive. Nikamwambia I receive. Akaniambia, "Pastor, wewe sasa itabidi utafute pesa hii." Alikuwa ananiambia nitafute 30,000 nimbaie 1 2 3 things. Nikamwambia mimi hiyo pesa unaniambia kwa saa hii sina. But nikipata hata saa hii nitakubuyia zaidi ya kenye unasema. Kaniambia hapana pastor, kama hata utakosa wewe omba. Nikamwambia mimi wapi?
Wapi? Mimi hata sina mtu wa kuomba, sina ndugu wa kuomba pesa. The only person naweza omba pesa ni my wife. Maana yeye ndiye ananiomba, tunaombananga na yeye. Si changamkia hapo tafadhali, anachangamkia. Na hata mimi niambia, wewe sasa si mimi nilichangamka, hata wewe changamka, tunachanga. Sasa yeye tu ndio mtu naweza omba pe. Hakuna mwingine, mimi sina mwingine naweza omba pesa. So my wife kama hana sina. Kama sina hakuna mahali pengine. Kama Mungu hawezi akatupatia tutakaukia hapo. Bwana asifiwe. Yeah. So hiyo ni kuamini Mungu, lakini unapata mtu ambaye ako tu, nilitafuta 10,000 nimekopa. Oh, na aliniambia ananitumia, na hajanitumia. Ananidharau, sitaiongea na yeye. Na ulikuwa unamkopa na hajakutumia na unasema utaiongea na yeye. Wewe ndio mbaya. Acha hiyo tabia. Bwana asifiwe. Acha hiyo tabia. Nimeongea na yeye Jose anitumie dhao na hajanitumia mpaka saa hii. Na ajui nilikuwa anataka kufanya yake, anakuwa na madharau. Sitamuongelesha. Jose si mbaya. Wewe ndio uko na kaso. Bwana asifiwe. Because unaamini mwanadamu atakukuamua, atakusaidia. Trust in God. Bwana asifiwe. So ile siku kama umezoeanga Jose, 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 ile siku Jose atagonjeka, utapigia nani simu? Hello? Utapigia nani simu? Hakuna. Do you know even now, even your sisters wanatamaningi tu ufukuzwe na huyo bwana yako. Even your sisters wanatamani usioleke, wewe ambao hujaoleka. Your brothers, ile siku umewapigia simu, wao umezaliwa tumbo moja mama, toka nitoke, hao hao. Ukiwapigianga simu hivi akisema bro, sis, si unitafutie hata kama ni 500 hapo. Ana smile, anacheka. Sasa si unaona ananiomba, ananiomba, anakucheka. Imagine. Sema kuanzia leo nimeweka X. Naamini Mungu ata provide. Yes. Nakwambianga kila siku hapa, si ati mimi sikwambiangi what I don't do. We are preaching our life. Bwana asifiwe. Tunahubiri maisha yetu. Kama hauna, chemsha maji, ukunywe na ulale. Am I talking to somebody? Kama unafanya nini? Ukunywe, na hata kama hauna maji, meza mate. Meza mate ulale. Because mimi najua huwezi kosa mpaka ifike mahali unakosa maji. Kuna mtu anaweza kosa mpaka akakosa maji. Kunywa maji, ulale. Na uombe. Sema Mungu asante kwa sababu ya siku hii kubwa nimeona. It's a big day. By the way, hiyo siku imekuwa kubwa. Si umekosa, si ni kubwa. Ambia Mungu asante kwa sababu ya hii siku kubwa umenipatia. I thank you for that day. Bwana asifiwe. Ukiamka kesho na anaona tu wewe bado umestick kwa one thing, utaona Mungu anafanya kitu. Utaona tu all of a sudden unasikia tu mtu anakuambia, mama nani, Bwana asifiwe. Najua kuna siku nilitakanga nikuingize chama na nikasahau. So kitu utafanya, chama iko tushaanza, tunaanza leo, lakini wewe ndio nimekuweka number 1, hata wanataka kutumia pesa saa hii. Wewe ndio umewekwa number 1 na wewe ndio, na hata usitoe yako, si wewe ndio unapata. Wacha wakutumie 20,000 na unajua kila mwezi utakuwa unatoa dhao dhao. Unashtukia ka 20 yenye from nowhere, ka ting ting. Mungu haja provide. Umepigia nani simu akakukopa? Hakuna. Ni Mungu amekutumia mtu. Bwana asifiwe. Unashtukia tu kibeshtika Cecilia anapita hivi. Mimi hata nilikuwa nataka kwenda kwa soko kufungua kazi, lakini hiyo mena ni mingi sana, nilikuwa nataka kupunguza. Hebu acha nikupunguzie ka gorogoro moja ukae nayo hapa huku. Ndiyo hata ni unibariki niende niuze zaidi. Cecilia amekuachia hapo gorogoro mzima. Umeenda. Hiyo si Mungu. Lakini wewe umezunguka, umeenda umekopa huku, umekopa huku, umekopa Cecilia umeenda karibu mara 5 mpaka sasa ukimuona unageuka. Cecilia anakuja. Sasa ukijifichia Cecilia, shetani naye kama ni Cecilia ukiona unajificha naye shetani. Bwana asifiwe. Shetani naye utajiua ukimuona. Bwana asifiwe. Umeenda ukaongea uongo kwa Ann. Umeenda kwa Lena pale ukakaa naye kwa ile fomu yake.
Mkapiga mauongo, kamwambia mauongo vile bwanako ni tajiri, amepata kazi kubwa. Mpaka anakwambia kesho hata ameniambia tunaenda Mombasa. Ananipeleka Mombasa. Umemwambia everything about you. I love the next day bwanako hapi, haonekani. Ukiona Lena, unajua uliambia Lena mnaenda Mombasa, unajifichia Lena. Unapotelea Lena, unajifunga chini ya kitanda for 1 week. Ndiye ajue ulimwambia unaenda Mombasa 1 week. Sasa umejificha one Elena asikuone. Ile siku unarudi una make sure umekopa pesa, umenunua nguo mpya na slippers mpya, unaenda kustua na Lena, si unaona nimerudi. Imekuwa saa na umekuwa hapa. Wacha kufake maisha. Bwana asifiwe. Kuwa na imani kwa Mungu, ata provide. Kama akupeleki, mwambie mimi bwana wangu anipelekangi out. Simple as that. Akucheke akipenda, alie akipenda, aruki akipenda. But umemwambia ukwe, wacha kufake. Kuna pastor alidanganya washirika ya kwamba anaenda majuu, anaenda Amerika. Akasanyisha pesa, wakamlipia ndege. Kumbe alikuwa anataka pesa ya kulipa madeni. Ilibidi alikosekana kwa kanisa for 3 months. Amejifichia kwa nyumba. Sasa why are you doing that? Bwana asifiwe. Why are you doing that? Pastor Jose, why are you doing that? Umeenda umedanganya watu ati mimi ndio nahubiringi pale Royal Palace. Mimi ndio nilisikia watu wanasema ati Jose ndiye the next pastor, ndiye assistant wa pastor. Nilisikia watu wakisema hivi. Ati wanahubiringi na pastor. Ndio next. Next. Nilisikia watu wakisema sema hivi. Uko sure you are the next? Mimi, even me, I don't know that. Bwana asifiwe. Hata mimi sijui hiyo. Hiyo mimi hata sijui. Hata mimi pastor wangu, I don't know if I'm the next. I don't know that. Bwana asifiwe. We kile ambacho nafaa, you must mind your business. Fanya kazi ya Mungu na ukuwe na imani kwa Mungu na mambo inabadilika. Even be my next will not help you. Bwana asifiwe. Kama utakuwa na imani kwa Mungu. Am I talking somebody? It will not help you. Kwani wangapi wametembea na Ruto na wanakunywa chai? Hata Ruto akitoka State House anampigia simu, tuende tukunywe chai, but maisha yake haijaibadilika. Hello? Haijai change. So that one will not help you. The only thing that will help you, it is when you have faith that works. Hiyo ndio itakusaidia. Because one day utaamka upate mimi siko. What will you do? Na wewe ulikuwa hapo tu kwa sababu ya jina. Hata ulikuwa karibu na mimi na huko una learn. Hauko una learn anything. So all of a sudden nimeenda, wewe umefika hapo, nothing you are doing. Umerudi chini, maisha imerudi chini from zero. So why are you wasting time? Believe in God and he will do what you want. Am I talking somebody? So you need faith that works. Unahitaji imani ambayo inafanya kazi. Matthew 7:21. Matthew 7:21. Maandiko inasema nini? Nataka uelewe kitu hapo. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom. Sio kila mtu anasema Mungu, Mungu, naamini Mungu, na no, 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 no. Hiyo ni maneno ya mdomo. Maneno ya mdomo. Kama yenyewe vile anavyoita Mungu, si aweke basi kwa matendo tuone. Na hata Yesu akawaambia mtawajua kwa matendo. Sasa matendo gani, matendo yake gani umeona? Ile the biggest thing ametenda ni ile alikuambia kwa sababu vile mama nani alipata mimba. Hiyo ndio kitu alikuambia. Hiyo ndio matendo alifanya. Hiyo ndio na ile ingine alifanya, alikula pesa ya chama. So you will know them by their deeds. So hebu jiangalie, hebu angalia rafiki yako matendo yake inakaangaje, tabia zake. Anaangalia Lena, muangalie Lena na Lena, hebu angalia hawa. Waangalie. Hebu muangaliane. Cecilia, angalia your husband. Husband, angalia your wife. Matendo. Matendo. You know them by their. Nimeokoka mimi. Unasikia Jose anasema mimi ni pastor Royal Palace. Mimi ni pastor, mimi ni pastor. Anakikuja hapa raka ta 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 ta. Mpaka anavaa nguo mbili kwa siku Sunday. Hey. Lakini akifika kwa nyumba Akifika tu kwa nyumba, yeye ni dangamanya, yeye ni shetani, yeye sijui ni komando, yeye sijui ni nani, yeye ni fisi. Eh? Mi nashindanga nikisema kitu moja, na tafadhali shika hii. Mbinguni ni wale wataenda, si wote ni wacha. So tabia zako matters, oh. Tabia zako matters. Mbinguni ni mbali. Mbinguni si hapa. Mbinguni ni mbali. So angalia matendo yako. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father. Only one that do the will of my Father who is in heaven. So what is the will? Believe in me. Kuwa na imani kwa Mungu. Am I talking to somebody? Have faith in God. Next verse, the Bible says what? Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name? And in your name drive out demons? And in your name performed many miracles? Many people will say that. But hao wote walikuwa wawo? Because not every miracle that you see, it is from God. Am I talking to somebody? Not every miracle, it is from God. Not every miracle. Not every tongue that you hear. But pastor alisema in speaking tongues, hiyo ni lugha ya mbinguni. Rabababa. Sasa unasikia mtu anasema not every tongue, oh, ni ya Roho Mtakatifu. Even dark worlds, they have their tongues. They are chanting. Hizo sasa sio tongue. They are chanting. There are languages they speak in the spirit, in their spirit, za ku attract some spirits. Am I talking to somebody? So don't be deceived. Usidanganyike, usidanganywe. Usidanganywe. Usije ukadanganywa. So the only thing that will make you to know the truth, it is when you trust in God, when you have faith in God, and your faith umeiweka kwa kazi. Hapo ndipo Mungu ataanza kuonyesha vitu. Utakuwa unaangalia kitu unasema, Gai, kumbe dunia imeharibika hivi. Ukigeuza kichwa hivi unasema, Gai, nilikuwa nadhani ile ndio mbaya, kumbe hii ndio mbaya zaidi. Ukigeuka hapa sasa unasema, mayo. Na ukirudi hivi, mashallah. Na hiyo yote unaona unashtuka, ni Mungu anakuonyesha. Ni Mungu. Na sasa wewe hujaonyeshwa kwa nini? Hauamini kwa huyo Mungu. Sasa hawezi kukuonyesha. Ame mind business yake. Anaacha tu unaambiwa kenye unaambiwa na unanunua na inaenda na maisha yako inazidi kuharibika. Maisha yako inazidi kuharibika hivyo. Kuna watu wengine leo hii mko kwa kifungo yenye hamjui mko kwa kifungo. Mko kwa kifungo yenye mliingizwa na hamjui mko kwa hiyo kifungo. Do you know kuna some churches they preach, they speak in tongues, they sing the way people do, but amekukoroga. Nasikia anasema amekukoroga. Anasema tu huyu mtu akae hapa, ile siku ataondoka kwa hii kanisa akuwe maskini. Wako churches ziko mingi, wako hivyo, pastors wako. Ile siku utamwacha tu hivi, wewe ni kukuwa maskini ama kuwa wazimu. Ama nimekushtua? Nimekushtua. I am telling you the truth. Ukweli ni uchungu, inaumanga hivyo. Ile siku utaenda tu hivi unakuwa maskini. Kuna pastors wamekukoroga, wamekuweka hivi, wamekukoroga hivi, wamekuweka. Wakati unasikianga kuacha, unasikia tu unarudi. Ukisikia kuacha, unasikia tu unajirudi, uko kwa kifungo. Bwana asifiwe. Uko kwa kifungo. Uko kwa kifungo. Uko kwa kifungo. The only thing that will keep you somewhere, it is the Spirit of God. Roho ya Mungu. Roho ya Mungu. Roho, wakati unaamini Mungu wa kweli na umeweka imani yako kwa kazi, atakuwa anakupatia hiyo. Yaani mtakuwa mna feel, kutakuwa na inaitwa aje?
Inaitwaje? Utafeel in the spirit yako kuna unity. Utakuwa uko na peace because the spirit of God iko na peace, iko na love, iko na all of those things, iko na unity. Those are the fruits of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. So when you are somewhere you will feel, utasikia uko na amani, utasikia upendo, utasikia uko comfortable, utasikia hakuna pressure, hauna stress, yani wewe uko tu sawa. Bwana asifiwe. Hiyo ujue uko mahali kuna roho wa Mungu. But uko mahali unasikia tu hauko comfortable, unasikia something is not right but you don't know what is this. Something is not right but you don't know what is it. You cannot even tell. Kuna tu kitu haiendi vizuri, lakini huwezi ukasema nini. Unasikia tu haya, haiko sawa. You are in a wrong place. Am I talking to somebody? You are in a wrong place. You are in somewhere and you don't see something new in your life. Hauoni mabadiliko, hauoni kitu kipya kwa maisha yako. Hakuna kitu kipya kwa maisha yako. Hakuna kitu kipya. There is something wrong in the spirit. There is something wrong. So there must be newness. New. But lakini sasa shida, kuna wengi mko mahali mna blame tu place mko, ni kwa sababu hata pia wewe mwenyewe hujaingiana na Mungu. Ndio maana hata hujaanza kuona mabadiliko. But what I know, if your faith is real, you will begin to see newness. You will begin to experience love, unity. Utaanza kuona tu vitu zinakuwa sawa kwa maisha yako. Hata kama kati ya 100 ni 10 imekuwa sawa, kwa hiyo 10 tu imani yako itaongezeka ya kwamba hizi 90 zimebaki zitakuwa sawa. Lakini hizi 100 yote hakuna kitu kinatendeka. Na umekuwa hapo 10 years, umekuwa kwa hiyo kanisa 5 years. Umekuwa in that place for 5 years, nothing is happening. There is something wrong. Ni either wewe ama the place. Two. Either wewe ama the place. Am I talking to somebody? So begin to trust in God. Your faith will transform your life. Your faith will do what? Abraham akakuwa na imani kwa Mungu. Ikafika extent mpaka ana offer mtoto wake in the book of James chapter 2 verse 21. James chapter 2 verse 21. Having faith in God, anajua ya kwamba Mungu ndiye alinipatia, I will give him back. Was not our father Abraham considered righteous for what he did when he offered his son Isaac on the altar? Next verse, verse 22. You see that his faith and his action, faith and what? And action, faith and work. Faith and his action were working together. And his faith was made complete by what he did. His faith was made by what he did. He did. Kwa kile alifanya. Si anasema mimi naamini Mungu because he is the father of faith. Yeye ni baba yetu wa imani. Na sasa akafanya kwa matendo. Na akakumbuka ile miaka wameomba na mke wake wakitaka kubarikiwa na mtoto. Na akakumbuka vile waliomba Mungu akampatia. Na akakumbuka ukinipatia nitakupatia. Na Mungu ameidemand. Sasa akafika tu akasema no, Mungu nakupatia. Paka anaambia hata Isaac what is happening. Aambie Isaac, nipeleke mahali. Wameenda na mke wake. Wamefika mahali akaambia bibi, hebu niongojee hapo, acha tuende na Isaac tuchukue kitu hapa kwa mlima tunarudi. Wakaenda na Isaac. Kafika Isaac, wakachukua tu kuni, wakatengeneza madhabahu, wakaweka mpanga mawe, wakapanga kuni. Isaac anauliza, baba, ni nini unataka kusacrifice? Ati we want to sacrifice for our God. And where is sacrifice? Maandiko inasema Isaac akauliza, where is sacrifice? Abraham akamuuliza, akamwambia, God will do what? Will provide. Abraham akajibu hivi. Abraham akamwambia you are the sacrifice. Maana angemwambia angetoka ile kipcho. Alisema tu God will provide. All A sudden Isaac ameng'ang'ana, God will provide. Hata yeye amekuwa na hiyo imani, God will provide. Kachukuta tu ameshikwa na amemfungwa akawekwa. Maandiko inasema Abraham akainua kisu namna hii na akaomba, akienda kudunga kukata mtoto wake hivi, maana lazima uwe ndio wakishe moto. Akienda kukata hivi juu ya hiyo madhabahu aliweka, akasikia sauti ya Mungu, now I know, now you love me. Angalia mkono wako wa right, utaona kondoo. Kaona kondoo, akachukua akatoa sacrifice, mtoto wake akakuwa free. Ndio maana maandiko inasema by action, and his action were working together, and his faith was made complete by what he did. Imani yake ikakuwa complete. Ikakuwa complete. Verse 23, the Bible says what? Verse 23. And the scripture was fulfilled that says, Abraham believed God, and it was credited to him as a righteousness, and he was called God's friend. Sema kuanzia leo, mimi ni rafiki ya Mungu, maana ninamwamini. So if you can be like Abraham, you can be called the friend of God. Wewe unajua rafiki wewe? Do you know what friend can do your brothers cannot do for you? Unajua kenye marafiki wanaweza kufanyia mandugu zako hawezi wakafanya? Ndugu zako yeye kenye angekufanyia wakati ulitoka shule angekupeleka tu ka college na akuachia hapa akose kumaliza school fees. Marafiki yako wafanye WhatsApp group wakuchangie umali, wakuambia nani Kaswiti, vile mnaitana Kaswiti, kuna kakazi mahali nafanya, si unaweza kuja interview na unapata kazi. They can do big things. So if you can be called the friend of God, hapo maisha yako imebadilika. But by what you did for them, kile utafanyia huyo ndio itamani utaitwa rafiki. Ndio maana utaitwa rafiki. Lakini shida yako, your action is weak. Oh. Your action is fake. Your action is fake. Even here I don't know nani nakuanga naye na nani sikuangi naye hapa. Maana sikuelewi elewi, unanikujianga tu, saa zingine uko yellow, saa zingine uko red, saa zingine uko black, saa zingine uko green. Mpaka hata siuelewi elewi. Sasa mpaka naambianga Mungu, Mungu ni watoto wako. We fanya tu kile utasikia ni mzuri. Bora tu wafanyie kile ni kizuri. Ingine mimi hapo siko. Maana sikuelewi. Siku nyingine unakuja ukiwa yellow, saa zingine unakuja ukiwa red, saa zingine unakuja ukiwa green. Saa zingine unakuja, yani mpaka I don't understand you by the way. Now it is very dangerous when pastor hakuelewi. It is very bad. Siwaelewi by the way. Si mfanye niwaelewe. Hata mimi, hata wacha hata najisumbua na kuelewa kwa nini. Hata mimi sijielewi. Hata mimi sijielewi. My wife ananiambianga wewe sasa hata uelewi unatakanga nini? Uelewi unatakanga nini? Naambia mimi hata mimi sijui nataka nini. Juzi alikuwa ananiambia sasa nishajua. Wewe unaanga chakula unapenda. Wewe unasemanga hii ipikwe, ikipikwa mara mbili mara tatu ati oh sipendi hii. So mpaka hata sikuelewi unapendanga nini. Sielewi kama mke wako unapendanga nini? Na yenyewe mimi nikasema, na yenyewe hata mimi napendanga nini? Sijui kenye mimi napenda. Bwana asifiwe. Ama nani anajua kenye anapenda? Wewe unapenda nini? Nini unapenda kula? Wewe unapenda kula nini? Acha kuangalia mke wangu, kwani ulimuoa? Ninakuuliza tu kwa swali simple. Nini unapenda? Haujui? Basi tuko the same WhatsApp group. Wewe uko na unapenda nini? Chafua. Rosa anapenda chafua. Mpigieni makofi. Magi unapenda nini? Unapenda kuku. Jose unapenda nini? Anu wewe unapenda nani? Unaitwaje? Ona mpaka jina yako siku hizi kuna kikosa umefanya katika ulimwengu wa kiroho. Nasahau jina yako. Unapenda nini? Cecilia. Na obviously hiyo hata wacha kusema ugali. Mimi najua wewe ni Mluo unapenda ugali. Sema kitu kingine. Sema kitu kingine. Sema mboga mboga hizo vitu za kuenda na ugali. Kuku. Wewe ni Mluo lazima ungesema ingoho. Wewe unapenda nini yellow yellow?
Wewe basi tuko WhatsApp group. Mimi hata mimi sina, sijui napenda nini. Mimi sijui napenda nini. Bwana asifiwe. Because kama ni nyama choma nimekula. Kama ni kuku Lena ananipatianga mzima nakula. Eh? Kama sijui ni umesema chafua. Chafua niliacha kukula sijui 20 what? Eh? So I don't know what I love. Bwana asifiwe. Na nyewe kanalitakuanga katamu, si ndio? Chafua ni katamu sana, si ndio? So unaichafua na nini? Eh? Ni katamu, si ndio? Mteule unapenda chafua hata wewe. Mteule anapenda omena. Anyway, simama kwa miguu yako. Stand on your feet. So these are people that walikuwa na imani na imani yao walikuwa wameweka kwa kazi. Abraham, Rahab, wote waliamini Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu aliwafanyia kile ambacho anahitaji. So ili imani yako ifanye kazi, you must do what we call perseverance is very important. Perseverance in trials.